Jeshi nchini Sudan limemrejeshea madaraka waziri mkuu aliyeondolewa madarakani katika mapinduzi ya jeshi ya Oktoba tarehe 25, Abdalla Hamdok, na kutangaza kuachiwa huru kwa wafungwa wote wa kisiasa baada ya wiki za machafuko makali yaliyochochewa na mapinduzi hayo ya kijeshi. Chini ya makubaliano hayo yaliyotiwa saini na kiongozi mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, Hamdok ataongoza serikali ya kiraia ya kitaalam kwa kipindi cha mpito. Hamdok amesema kwamba amekubali makubaliano hayo ili kusitisha umwagikaji damu na kwamba damu ya raia wa Sudani ya thamani na kwamba nguvu za vijana zinapaswa kuelekezwa katika ujenzi na maendeleo. Lakini muungano wa kiraia ambao uligawana madaraka na jeshi hapo awali umesema ulipinga mazungumzo yoyote na jeshi hilo na kutoa wito wa maandamano kuendelea katika taifa hilo. Huko Afrika Magharibi, rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, ambaye anashikilia rekodi ya ulimwengu ya rais ambaye amekuwa rais kwa muda mrefu zaidi, akiwa rais sasa kwa miaka 42 bila kujumuisha utawala wa kifalme, kuna uwezekano mkubwa ateuliwe katika kongamano la chama chake siku ya Jumanne kuwania muhula wa sita katika uchaguzi wa mwaka 2023. Wiki chache zilizopita, hata hivyo, mwanawe wa kiume Teodoro Nguema Obiang Mangue anayejulikana kwa jina la Teodorin alionekana kuteuliwa katika nafasi hiyo badala yake, taarifa ambayo ilichapishwa katika mitandao ya jamii. Chama cha Democratic Party of Equatorial Guinea PDG, chama kimoja hadi mwaka 1991 nchini humo, kinafanya kongamano lake la saba Jumatatu na Jumanne huko Bata, mji mkuu wa kiuchumi. Kongamano hili la mwisho la kawaida kabla ya uchaguzi litamteua mgombea wa urais katika uchaguzi wa mwaka 2023 kwa muhula wa miaka 7. Obiang ambaye alichukua mamlaka kupitia mapinduzi mwaka 1979 na kutawala nchi kwa mkono wa chuma, alikuwa ameondolewa katika ulingo wa siasa kwa miezi kadhaa kwa faida ya mwanawe Teodorin mwenye umri wa miaka 53. Hatimaye ghadhabu zinaongezeka barani Ulaya na kwingineko kufuatia masharti mapya yanayowekwa na serikali kudhibiti wimbi jingine la maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19. Baadhi ya makundi yenye misimamo mikali yameshiriki maandamano hayo. Maelfu ya waandamanaji walijitokeza katika miji mbalimbali barani Ulaya na Australia siku ya Jumamosi kupinga vikwazo vipya ambavyo vimewekwa kudhibiti virusi vya korona. Katika siku za hivi karibuni, nchi kadhaa zimetangaza masharti makali yanayolenga kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya korona kuongezeka. Mataifa mengine barani Ulaya yameamua kuweka vikwazo ambavyo havina athari kubwa kama vile kuwapiga marufuku wale ambao hawajapata chanjo kuingia katika migahawa, mikahawa na mabaa. Mataifa ambamo kumeshuhudiwa maandamano ni pamoja na Austria, Uholanzi, Croatia, Ireland Kaskazini, Australia na Italia. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.